Shine Vision TV pale YouTube, lakini pia kupitia Radio Vision FM, kupitia Vision FM TZ pale Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Mara baada ya mechi kutamatika kati ya Kagondo FC dhidi ya Panya Road, mechi imeweza kutamatika kwa matokeo 1-1. Nipo na captain kwa upande wa kikosi cha Panya Road. Captain, habari za jioni bwana?
Safi tu.
Hongera kwa mchezo.
Asante.
Mechi imetamatika, pengine kwa yule ambaye anakutazama, anakusikiliza, ni matokeo ya aina gani kwenu nyinyi wachezaji?
Mechi ilikuwa nzuri sana kufuatana na mchezo ulikuwa mzuri, sema ulikuwa na tempa, timu mbili sote tunajuana kwenye kucheza, wale wanabeba kiujumla, mpira wao ni wa kupiga afu wanagonga sana. Kwa hiyo mpira mi timu yangu wote wanajua mpira wa chini, mpira wa kupasia. Kwa hiyo ukija mpira wa kugongana unakuta watu wanakimbia wanapisha njia ili asiumie kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ila ingekuwa ni sote tunaenda hivyo hivyo ingekuwa ngumu, maana ndo hadi ladies zilizotokea mpaka watu wanarusha ngumi ni hivyo tempa, vijana wanajuana, timu pinzani wengi ni wa timu yetu, afu na sisi wengi ni wa timu yao. Kwa hiyo unakuta wengi wamehama kule wamekuja huku, na sisi wakwetu wamehama wameenda kule. Kwa hiyo zinakuwepo bato nyingi, ndio maana mechi imekuwa hivyo.
Matokeo yote yamepatikana kipindi cha kwanza, captain. Hasa kipindi cha kwanza mlipata goli moja na wapinzani wakapata goli moja. Kipindi cha pili mlizungumza nini kama timu? Bila matokeo aina yote ile, lakini mlitengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha pili, ikiwemo pia kwako wewe uliokosa na wachezaji wenzenu. Mliambiana nini kuelekea kipindi cha pili?
Kipindi cha pili tumeingia tunapambana kupata goli moja au kama sio goli ni tulinde tulicho nacho. Ndio maana tulikuwa tunacheza tunatoka tunafika kule afu tunarudi. Tunatoka tunacheza mpaka kule afu tunarudi. Kishindikana tumekosa goli nyingi pale, utulivu, timu haina striker, unakuta wengi forward ni beki, forward ni kiungo, afu winga ni kiungo. Kwa hiyo yani ni vile kila mtu unakuta amekuja anawekwa namba fulani, anaweka namba fulani, sio namba yake. Ndio maana mambo yamekuwa hivyo.
Mechi ya raundi ya kwanza imetamatika, bila shaka kuna mechi ya raundi ya pili. Mmejipangaje kama wachezaji kuelekea mechi ya raundi ya pili?
Mechi ya raundi ya pili watakubali wapinzani.
Wata?
Watakubali. Maana sasa hivi kuna watu kama wanne hawajaja. Mechi ya leo wameenda kwenye kazi nyingine, walikuwa na mechi nyingine. Kwa hiyo mechi ijayo timu inatimia. Tunakuja kuhangaikia pointi tatu, pointi tatu zijazo. Alafu baada ya hapo tutakutana mbele.
Shukrani sana kapteni wa Panya Road FC.
Pamoja sana.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji, nimeshamaliza tayari kuzungumza hapa na kapteni kwa upande wa kikosi cha Panya Road, na matokeo ni 1-1 kwa upande wa timu zote mbili, sio Kagondo Warriors FC ya Mwalimu Kagere wala sio Panya Road kutokea pale katika kata ya Rwamishenye. Mimi naitwa Sports Master, ni Tanzania Godfrey. Usiache kutufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii kama pale YouTube, wewe andika tu Shine Vision TV, lakini pia pale Instagram, TikTok, lakini pia Facebook, wewe andika tu Vision FM TZ. Kwa habari nyingine za kimichezo tufuatilie kupitia peji zetu za kimichezo. Usiache kusubscribe, kutulike pamoja na kutucomment. Ciao.